Ninakusalimia ndugu msikilizaji wa Redio Uzima katika jina kuu la Yesu Kristo. Nikukaribishe tena siku ya leo ambayo imejaa uwepo mwingi wa Mungu. Pale ulipo ambako umefungulia kipindi hiki cha redio, nguvu za Mungu hazizuiliwi na kitu chochote. Umepata bahati njema siku ya leo kufungulia kipindi hiki, kwa sababu kuna nguvu za Mungu ambazo zitakuhudumia pale pale ulipo. Kama uko sitting room, kama uko bedroom, chumba cha kulala, upo kwenye gari, popote ulipo, wakati kipindi hiki kinaendelea, kuna nguvu za Mungu ambazo kwa namna isiyo ya kawaida zitakufikia pale ulipo na zitakuhudumia. Neno la Mungu linazo nguvu za kushughulika na maswala ya maisha yetu. Sio lazima sana wakati ninaomba, lakini muda ninalozungumza, kuna nguvu ya Mungu huwa inaambatana na neno lake. Kwa hiyo wakati ninazungumza ujumbe huu ambao Mungu ameruhusu siku ya leo, kuna mahali kwenye maisha yako kuna jambo litakuwa fixed, kuna sehemu, kuna shida, lakini neno la Mungu litakuja na kushughulika na hiyo sehemu ya maisha yako kama vile ambavyo unahitaji, na Bwana anakwenda kukugusa. Mungu ameweka jambo hili moyoni mwangu siku ya leo. Tutaangalia ujumbe sio mrefu sana kiasi tutapata nafasi mwishoni ya kuomba pamoja na wewe, lakini wakati tunaendelea kujifunza, kuna mambo Mungu atakuwa anakuhudumia. Kuna shida ziko kwenye moyo, hazihitaji ushauri na saha kutoka kwa saikolojia, unahitaji neno hai la Mungu. Kuna mahali moyo ulijeruhika, unahitaji neno hai la Mungu. Kuna mahali kuna ugonjwa umekaa ukauita ni wa kwako, mpaka ukizungumza unasema kwa kweli huu ugonjwa wangu mimi huu, hicho kitu mpaka ukakipa jina la kwako ni kwa sababu kuna shida, lakini neno hai la Mungu linakuja kwako usiku wa leo. Muda unasikiliza, kuna eneo fulani la roho yako litaponywa, kuna eneo fulani la nafsi yako litajengwa, kuna sehemu fulani ya mwili wako litauishwa kwa upya. Ndio kazi neno la Mungu linapotumwa kwetu. Ujumbe ambao tunazungumza siku ya leo una kichwa kinachosema ili uweze kumwona Mungu bila kikomo. Ili uweze kumwona Mungu ni lazima misingi ya mfumo wako ibadilike. Tunasomaga maandiko mengi, Mathayo 5:8, kwamba heri wenye moyo safi. Kila mtu nikisema hivyo anamalizia moyoni mwake. Nikisema tafuteni kuwa na bidii na amani wote, maana hamtamuona Mungu. Kila mtu moyoni mwake anaanza kuwaza kumuona Mungu kwa maana ya kwenda mbinguni. Leo sizungumzi kumuona Mungu kwenda mbinguni, namzungumza kumuona Mungu kwenye maisha haya ya sasa. Ninazungumza kumuona Mungu kwenye maisha haya ya sasa. Kama kuna mtu unanisikiliza wakati huu, umekuwa una njaa, hiyo njaa ikakusukuma kuingia kwenye maombi ya muda mrefu mpaka watu wakadhani unatishia, unaweza ukapata matatizo ya afya. Niliwahi kuwa na rafiki yangu fulani siku za nyuma nikiwa shule, alikuwa ni anafunga, tunaitaga huku dry fasting, maombi hayo ya kavu, anafunga mpaka unaliona fuvu la kichwa lote limejichora kwenye kichwa chake hivi. Ikifika siku ya ngapi huko, ameshakaa siku nyingi hajagusa kitu, inabidi mumshauri kidogo, pata angalau hata maji kidogo rafiki yetu. Sasa kilichomsukuma, kuna namna ana kiu ya kuona uwepo wa Mungu. Kuna mtu unanisikiliza, kama unayo njaa ya kumuona Mungu, unatamani kuongezeka hata kufika kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, kuna namna unatamani kuona udhihirisho wa kimungu, here is your portion. Leo unacho cha kwako kwenye kipindi hiki, na ukae utege sikio lako mpaka mwisho, kwa sababu kuna hatua unakwenda kuipiga mara baada ya ujumbe wa leo, na kuna namna ile kiu yako ilivyo, maana Mungu mwenyewe anatamani kuzishibisha nafsi zenye njaa na nafsi zenye shauku anazijaza mema. Zaburi 107 mstari wa 9. Sasa somo letu linasema ili uweze kumwona Mungu kwa tafsiri ya his manifestation, udhihirisho wake bila kikomo, without limit. Ili uweze kumwona ni lazima misingi ya mfumo wako ibadilike. Somo letu lina kitu kinaitwa msingi. Kwa nini nimetaja misingi? Msingi unakuwa chini, ndio unaobeba vitu vyote vya juu.
Maana ya juu tutayathaminisha kwa msingi wake. Kuna kipindi fulani ulivumavuma upepo wa majengo makubwa kwa kudondoka Dar es Salaam, mnasikia gorofa la wapi limeshuka na la wapi limeshuka. Tatizo hapo lipo chini kwenye msingi. Ndio maana wajenzi wana msemo wao, wanasema it is the foundation that determines the structure to be built. Kwa tafsiri sio rasmi, msingi ndio unaoamua jengo, muundo uweje, ila inakuwa kwenye msingi. Pita sehemu wanataka kujenga gorofa refu, hata kama watawazuia kwa mabati na kwa fensi, utakuja kukuta wamechimba chini kwa sababu wanataka kwenda juu. Msingi. Sasa msingi unaweza ukawa mbovu au unaweza kuharibika. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Asili zetu ambapo hapo sasa ninazungumzia tamaduni, desturi pamoja na mila, malezi pamoja na makuzi. Niongeze na kitu ambacho hamkipendi wengi, pamoja na dini. Hizo zinaitwa asili, asili zetu. Tamaduni, desturi na mila, malezi na makuzi pamoja na dini zilisimama kama msingi, zikatuundia mfumo ambao unatuzuilia sana kumwona Mungu kwa kiwango kinachotakiwa. Kumwona Mungu kwa kiwango kinachotakiwa. Kuna mtu utaniuliza swali, kwa nini umetaja na dini? Dini jamani, si ni kitu kizuri? Tunazo tamaduni za kwetu zinazosigana na taratibu za Mungu. Tunazo mila, tunazo hata taratibu za kidini. Unajua Mungu alitembea na kanisa, kukawa na ishara nyingi zikaendelea za kanisa la kwanza mpaka unafika mwaka 98 wakati Yohana mtume anamalizia malizia maisha yake, maana yeye alikufa kifo cha kawaida tu. Ni mwanafunzi aliyekufa kifo cha kawaida tu baada ya majaribio yote ya kumuua kushindikana, akiwa ametoka kwenye kisiwa cha Patmo akiwa na uzima wake, alikufa kwa sababu tu ya umri. Kwa sababu tu ya umri. Kwa hiyo mwaka 100 AD alikufa kifo kwa sababu tu ya umri, sio kwa sababu ya yale mateso waliokuwa wakiyapata toka kwa emperors wa dola ya Kirumi. Baada ya hapo kulikuwa na wanafunzi wake, kama watu mnaosoma historia ya kanisa unawafahamu kama wakina Polycarp, huyu mwanafunzi wa karibu wa Yohana, wakaendelea na ule msimamo na zile kazi na kule kutembea na Mungu, vitu vikaonekana. Wakateswa teswa wakati fulani wakiwa bado kwenye msingi mzuri wa kanisa, mpaka wakati ambapo kanisa likaja kuwa taasisi ya serikali. Ni muhimu watu kuokoka, lakini wanaweza wakaokoka wasipofundishwa msingi, wakaachwa kwa namna wanapenda wao, wao wanaweza wakageuza msingi, wakaharibu taratibu. Huyu Konstantino mtawala wa dola ya Rumi akakubali kuwa Mkristo, akafanya Ukristo ukawa ni mahali tu pa pumziko. Sasa mateso yakakoma, vitu vyote vikawa shwari kuu, lakini uwepo wake ukasababisha madhara kuliko faida, kwa sababu kanisa likawa taasisi tu ya kiserikali, taasisi tu ya kiserikali. Watu kuna mambo ya kiroho yakataka yafanyike kisomisomi bila roho. Wanafunzi wa Yesu sehemu kubwa walikuwa fishermen, wavuvi tu wasio na elimu hii, elimu hii. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 4:16 walipoona zile ishara na mambo ya kutisha wakasema, yamewezaje kufanyika haya mambo haya kwa hawa watu wasio na elimu? Mtume Paulo naye alikuwa anajua wengi aliowaita hawakuwa watu wenye elimu. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Akasema si wengi wenye elimu, si wengi wenye nini. Alijua wengi wameitwa wapo katika hali gani. Kwa hiyo Yesu huko Bethsaida aliwachukua wanafunzi wengi fishermen, ni kazi ya kurithi tu, walijifunza informally, walijifunza bila elimu ya darasani wakaendelea. Ila hao watu walikuwa wana taratibu, walikuwa wana msingi, ukafanya wakatembea katika zile ishara, ajabu na miujiza mingi. Wakati kanisa limekuwa sasa taasisi ya serikali, ghafla vitu vingi walizoea. Wengine wakina Petro wanakaa juu ya dari, wanaomba siku tatu huko.
Anakauka, anasahau kama kuna vyakula. Ghafla wameleta taratibu za dini baada ya kanisa la Kristo kuwa taasisi ya serikali. Kutoka kwenye kupiga maombi siku tatu dalini, wakaintroduce a prayer book. Kukawa kuna kakijitabu kama maombi. Taratibu wanachomoka kwenye msingi. Kazi zikaadimika, zikaadimika. Hatujui lini miujiza ilipotea ikapotea. Hatujui lini lugha mpya ilipotea zikapotea. Hatujui lini karama za kiroho zilipotea zikapotea. Wakadumu kutembea kwenye kipindi ambacho hawawezi kukipenda, lakini kwa wasomi wanaamua kukiita kama dark period, kipindi cha giza, kwa sababu kazi zilizotazamiwa zionekane zile za Mungu hazikuonekana. Hicho kipindi kikapita mpaka kufika mwaka 1453 wakaibuka watu ambao walisema hapana, akina Martin Luther, akina William, akina Calvin, akina John Knox na wengine wengi tunawataja kama reformers, wana matengenezo. Wakaona kuna vitu hatuvioni hapa. Kwa kukatokea mtafaruku kidogo wa wale walioanza kupinga misingi iliyoharibika, na waliitwa Protestant. Neno kuprotest ni kupinga, maana yake wapinzani wamepinga. Lakini pamoja nayo yote kuna zama zikafika. Nimesoma mahali fulani nikapenda kilichotokea mwaka 1906. Zama hizo wale wachache waliosema jamani, mbona wenzetu walikuwa wananena kwa lugha, kulipotea wapi? Mbona kulikuwa na karama za kiroho, zilipotea wapi? Mbona kulikuwa na miujiza, imepotea wapi? Wale watu wachache waliokaa kwenye kile chuo, kwenye kale kamji ka Azusa, maombi walioamua kufanya na kumtafuta Mungu, kabinti kadogo kanaitwa Agnes Ozanam akalipuka ghafla. Wakaona ghafla anaanza kunena kwa lugha. Mtu wa kwanza kunena kwa lugha baada ya miaka zaidi ya 1800 kupita, kukiwa hakuna karama za kiroho, hakuna miujiza, hakuna uwepo wa Mungu, hakuna chochote, ni mifumo tu misingi iliyoharibiwa. Ghafla wakainuka watu wakaanza kutembea tena kwenye kile kilichopotea mwanzo. Ninazungumza kuhusu msingi. Leo nitakuwa nikishughulikia kama kuna misingi iliyotokana na tamaduni zetu, desturi, mila, hata iliyosababishwa na dini na madhehebu yetu mazuri. Kama kuna mambo yakasababisha yakatuchomoa kwenye position ya kumwona Mungu without limit, kumwona Mungu bila ukomo, hayo hata kama ni mazuri, mengine yatapaswa yaachwe, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu katika Kristo Yesu. Kuna watu nimewahi kukaa nao wakasema, unajua zamani Mungu alikuwa karibu sana na wanadamu, alikuwa anapiga survey wakati wa jua kupunga, kumtembelea Adamu. Wengine wanasema Mungu kwa kweli, najaribu kufikiria jinsi malaika walivyokuwa wakimtembelea Ibrahim kule Mamre. Najaribu kufikiria jinsi ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na Nuhu na Lutu na Ibrahimu, na wanaendelea hivyo, na kudhani kwamba kile kipindi chao kilikuwa ni kizuri mno. Wengine mpaka wanakitamani. Ukikitamani ni ignorance, ni ujinga tu, lakini ukweli ni kwamba kama kuna kipindi kizuri kuliko vipindi vyote vilivyowahi kutokea kwenye dunia, basi ni kipindi tulicho nacho baada ya mauti ya Yesu Kristo ya msalabani. Maandiko yanasema, kuna mtu aliniambia, kipindi cha Elia kilikuwa kizuri, Mungu alikuwa anafanya moto unashuka. Au akina Elia mnaowatamani, au akina Ibrahimu mnaowatamani, au manabii wote mnaowatamani, kwa jicho la rohoni walitazama hiki kipindi chetu. Biblia inasema kwenye Luka 10:24 kwamba kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Au mnaowatamani walikuwa wanakitamani, wangepata bahati ya kuishi kipindi chetu hiki. Walikuwa wamechungulia, wakakiona, wakakitamani. Yesu siku moja alikuwa anataka awasaidie, akamwambia nyinyi watu wa kizazi hiki nyinyi. Mwenzenu huku Malkia wa Kushi alitoka huko pande za mbali Ethiopia, akasafiri kilomita nyingi, akaisikia hekima ya Sulemani aliyosimuliwa. Akamwambia hapa leo mnaye mkuu kuliko Sulemani. Anataka waonyeshe hao mnao unaona huko wote waliwekwa, walikuwa wanajaribu wala hawakumfunua Yesu alivyo. Yesu alikuja kujifunua yeye mwenyewe alivyo, akamfunua na Baba. Tumfahamu kwa njia ya yeye. Walijaribu jaribu kupapasa papasa, kumtaja taja, walijaribu kupapasa papasa, lakini sasa amekuja yeye mwenyewe. Anasema kwamba kwenye Petro wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 12b anasema hata malaika wanayachungulia hayo mambo kwa shauku. Yaani hata malaika na wenyewe wanatamani kuona. Unajua the great mystery, ile siri kubwa, siri ile kubwa kabisa, tumaini la utukufu, ile siri iliyositirika tangu enzi na enzi, hiyo siri yenyewe ni Kristo. Sasa huyo Kristo ndio huyu amefunuliwa. Akikisha kuwepo siri ya Kristo mfufuliwa, akui tena na jambo jingine kubwa. Hata malaika wanaadmire, yani wanachungulia hivi kwa macho yao, wanaadmire haya mambo tulionayo sisi kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo kama kuna kipindi kizuri ni hiki tulicho nacho. Kwa nini basi Mungu asionekane? Ndio maana Mungu amelituma neno lake ili atuponye. Ili atuponye. Kwa nini sasa Mungu haonekani? Shida ipo katika mfumo uliotokana na misingi isiyo sahihi. Kama miujiza inaadimika kanisani kwenu au maishani mwako binafsi, au zishuhudii kazi zile za wazi, kazi ambazo ni live na matendo ya Mungu. Unajua, kama muamini, mbali na kuamini tu, unaamini kwamba uzima ulionao ni Mungu amekupa, amekulinda, lakini maisha yetu yalipaswa na yanapaswa kujaa na ajabu za Mungu kila upande. Sio ili kutufanya tuamini. Kwa lengo la kuamini, hizo ishara lengo la waamini watafanywa wasioamini. Lakini sisi sio ili kutufanya tuamini, maana ni heri wale ambao wanaamini pasipo ishara wala miujiza. Kitabu cha Yohana 4:48, Yesu akamwambia msipoona ishara hamtaamini kabisa. Wakati Tomaso amempapasa papasa Yesu kwenye Yohana 20:28, Yesu akamwambia kwamba wewe, mstari wa 29 akamwambia wewe umeamini kwa sababu umegusa hapo, umeona hizo alama, lakini heri ni wale ambao wameamini bila hata kuona. Bila hata kuona. Kwa hiyo sisi hatuhitaji miujiza ili tuweze kumwamini Mungu. Tulikwisha kumwamini, tulikwisha kumwamini. Ila hizo kazi zake Mungu zinapaswa zibaki kuwa live kwenye maisha yetu na sio maneno matupu zikawa ni story simulizi. Hata shetani. Naomba tufahamu siri ya kwanza kuhusiana na kazi za Mungu kutendeka. Kuna kitu kinaitwa taratibu za Mungu. Kuna taratibu zake. Hata shetani akijitahidi kufanya copy, shetani akijaribu kufanya counterfeit, akajaribu kutaka kuigaiga, akatoa nakala feki ya original ya Mungu, bado ile kazi ya Mungu, kile ambacho ni cha Mungu tutakijua tu. Sasa Mungu anazo taratibu zake ambazo ili aonekane sharti uwe ndani ya hizo. Ukiwa nje ya hizo hautamuona au utamuona kidogo sana. Nilishangaa sana wakati nasoma habari za mtu anaitwa Yerubaali, mnamfahamu kama Gideon. Gideon wakati ametokewa na malaika wa Bwana kwenye uwanda wa kupuria, malaika anampa instruction, anamwambia ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Kwa taratibu zake. Yaani malaika wa Mungu anachomuinstruct Gideon ni kwamba kama utafanya mambo kinyume na taratibu zake, yule mwenye madhabahu yake hata show up, hataonekana. Kwa hiyo anamwambia ukamjengee madhabahu, lakini hiyo madhabahu isije kafanana na hizo alizojenga baba yako, kwa maana baba yako ameenda kujenga madhabahu ya Maastoreth na Madagoni na Maashera, ziko nyingi, lakini ukamjengee Mungu madhabahu kwa taratibu zake. Mungu akikuta kuna madhabahu iliyo kwenye taratibu zake, abishi hodi, aombi kuingia, aulizi maswali, anakuja. Anajua hii ni ya kwangu, anakuja. Kwa hiyo kuto kumuona, tunataka tuanze kudili juu kuhusu taratibu zake. Nehemia 13:14 andiko linasema hivi: E Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Anamalizia kwa kusema kwa taratibu zake. Kumbe Mungu anazo taratibu zake ambazo hazina uniformity na taratibu za kipepo na taratibu za kidini, anazo za kwake. Anazo za kwake. Sasa kuna mahali wakati fulani Yesu alienda, alipokuwa amefika kwenye hiyo sehemu akufanya miujiza mingi kwa sababu alikuta kuna mifumo ya kutokuamini. Alikuta kuna mifumo ya kutokuamini. Alijaribu kufanya miujiza Bado wakawa wanadai ameifanya hii miujiza kwa nguvu za mkuu wa pepo Beelzebub au Beelzebul. Amefanya haya mambo kwa nguvu za mkuu wa pepo. Hiyo utakutana nayo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 58. Unafunga hiyo historia kwa kusema hivi: wala kufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Yaani angekusudia kufanya miujiza mingi, lakini akufanya miujiza mingi kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Kuto kuamini kwao. Yesu akiona mna mifumo ya kwenu, anaweza asitende kazi kabisa, akaenda zake. Kilichoadimisha kazi zote za kiroho kwenye kanisa lile tunaliita medieval church, kilichoadimisha kazi za kimungu kwenye kile kipindi ambacho tunakitaja kama dark period, kilichoadimisha zile kazi kwa sababu taratibu zake ziliachwa, watu wakaweka mifumo ya kwao. Mungu akikuta mna mifumo ya kwenu, anakaa pembeni anawapisha. Anakaa pembeni anawapisha. Ndio maana Yesu alitaka kufanya miujiza, akaona mifumo ni ya kwao tofauti, na kuna watu wana mifumo ya kwao mpaka anamfukuza Yesu, anamwambia ondoka kwenye mipaka yetu. Wanao mifumo ya kwao, wanajua Yesu ata introduce, atatambulisha mifumo mipya inayopelekea miujiza na kazi za kimungu zitokee. Bila shaka mnamkumbuka mtu anaitwa Mkoma Naaman. Yule jemedari wa jeshi la Shami, Mkoma Naaman alitaka alete ujuaji na mifumo ya kwake. Amekariri kwamba mtumishi wa Mungu nikienda ataniambia piga goti nikuombee. Wengi leo hii mnakuja kanisani, kuna kazi hazionekani, maana mmekariri na mna mifumo ya kwenu. Ndio maana somo linatuambia ili umuone Mungu bila kikomo, lazima misingi ya mfumo wako ibadilike. Lazima ibadilike. Mnakuja kazi nyingi hazionekani, kuna vitu mmekwisha kukariri, mnataka mvione Mungu afanye kwa kupitia hivyo. Kwa hiyo Naamani mkoma anaenda kwa Elisha bin Shafat, amejiandaa kuombewa, amejiandaa afatwe huko nje, awekewe mikono kichwani. Mtumishi wa Mungu anaongozwa kwa neno la hekima, akasema huyo aliyekuja, huyo jemedari, mwambieni aende kwenye mto Jordan, aende kwenye mto Jordan akajichovye mara 7. Hizo ndo taratibu za Mungu kwa wakati huo. Huyu mjuaji anaanza kueleza kwamba mimi nilizani atatoka hapa bwana, aniwekee mikono. Akaambiwa maelekezo ni hayo. Msikiza anachoongea mkoma Naaman kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 12. Amekariri uponyaji uje unafanya kuja kwa njia gani? Kuna mtu nilimuombea kwa njia ya simu ananiuliza, lakini mtumishi haugawi maji na nahitaji unipe na maji na nini? Amekariri cha kwake. Sina vita na aliyekuombea akakupa maji, sijui aliongozwaje. Lakini huyu mtu ananipigia simu, namwambia unaenda kupokea uponyaji wako kwa maombezi ya simu tu. Ananiambia kwamba vipi hauwezi kunipa na maji? Amekariri cha kwake. Naamani anauliza hivi, je, Abana na Farpari, mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi mimi kujiosha huko ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Yaani unajua maelekezo yanayokuja kwa njia ya neno la hekima yanakuwa ndo Mungu ameambatanisha na uponyaji wako. Hata kama imekaa kipuuzi puuzi, uponyaji umeambatanishwa na hilo neno la hekima linalokuambia fanya hivi. Ndio maana tu unaweza ukakuta Yesu anapaka tope, sio mara zote kwa kumwambia nataka takasika. Kuna sehemu za kugusa mikono, kwa sababu uponyaji muda huo umeambatana na vidole. Kwa hiyo unaguswa mikono, receive your sight, ukaona, pokea kuona tena. Lakini kuna wakati wa kuchezea mate na madongodongo yakae kwenye, kwa sababu malaika wa uponyaji muda huo wameambatana na hilo tope. Kwa hiyo una haja ya kukariri njia, kwa sababu neno la hekima linalotumwa muda huo, hilo ndo limeambatana lenyewe, ndo limeambatana na agizo la Mungu. Wakati huo Petro anapewa maelekezo kwamba nenda kule ukaloe samaki, ukaopose samaki wa kwanza utakayemtoa, utakuta ndani yake ya kinywa ukimfunua kuna hela humo, chukua shekeli. Maana kuna tozo hapa Mathayo 17 ya nusu shekeli, nyingine nusu ya kwako, nusu ya kwangu. Petro angefanya maneuvers mengine. Wengi leo hii you try to maneuver, unajaribu kutengeneza njia nyingine, utafanya fanyaje utaalamu na ufundi na usomi kwa pamoja, unamkosa Mungu. Petro angesema ngoja nimuone mhasibu Yuda hapa nisaidie, maana ni mtunza, nione kama ana akiba ya fedha, maana Bwana ananiambia nikachukua hela kwenye ATM inaitwa samaki, huenda leo Bwana hayuko vizuri. Kumbe muda unapewa maelekezo, kuna samaki anakuwa kule ameshaandaliwa na malaika, ameingiziwa na ako kaela.
Ukikiuka maelekezo unapishana na muujiza wa kimungu. Misingi ya mfumo. Ukiona Mungu ameadimika kuonekana kwenye maisha ya kwako na mengine yote, ujue kuna mali, kuna swala la msingi. Misingi imekuundia mfumo. Mungu akitaka kufanya anaona una misingi, sio kwa taratibu zake. Kama mtalewa somo la leo, wewe mwenyewe binafsi tu ukajua okay, kumbe kuna taratibu za Mungu. Kwa taratibu zake kuna kazi ziliadimika, utaanza kuziona tangu sasa. Unasikia hili somo, kuna kazi za kimungu zitaamka ndani yako. Maana unahitaji maombi mengi sana, unahitaji hii kweli iingie kule ndani. Hii kweli ikiingia mle ndani, moyo wako ukaipokea, yenyewe ina uwezo kufanya kila kitu. Yenyewe tu ina uwezo wa kufanya kila kitu. Watu hawajajua utendaji wa ulimwengu wa roho. Nini kinafanya muda mnaimba wimbo wa kuabudu hamjaambia mapepo yatoke, mtu anapiga miayo, anapiga makelele na mapepo? Mmefanya jambo gani la kuwasiliana nao? Nini kilimfanya Yesu kwa mara ya kwanza anafanya speech yake Mathayo, Marko 10 sura ya kwanza, for the very first time Yesu yupo kwenye sinagogi, anafanya speech yake ya kwanza, anatoa hotuba, mwenye pepo mmoja akapiga kelele, tuna nini na wewe? Yesu hakuwa hajafanya mawasiliano yoyote. Namna ulimwengu unafanya, upo ndani ya taratibu zake. Ndio maana nakusaidia usiwaze mpaka uombewe, mpaka upige magoti nikuwekee mikono kichwani. Muda nazungumza neno. Yesu alikuwa analizungumza neno hai la Mungu. Lile neno linaondoka, lilikuwa lina authority, lina mamlaka ya kufanya chochote kinachopaswa kufanya. Ndio maana hivi muda nazungumza, kuna mtu unanisikiliza, kuna kaugonjwa uliambiwa wako taratibu yake ni mpaka uende Ocean Road. Huo ugonjwa unaweza kuondoka muda tunaongea neno, hata kama sifundishi uponyaji. Nina ndugu yangu alikuwa anaangalia mahubiri ya Bonnke miaka kadhaa imepita, akiwa anatazama mahubiri, ugonjwa ukaondoka muda anatazama mahubiri. Alikuwa anasubiria kwenda kuona madaktari, ana jipu kubwa sana, jipu likajishughulikia lenyewe wakati wa mahubiri, hata kama mahubiri hayataji jipu. Kwa hiyo neno la Mungu likija lenyewe, neno la Mungu lina uwezo la kupenya, likapenetrate, likapita, likaingia, likaingia, likaingia kwenye mifupa, ndani ya mifupa, kwenye tendons na bone marrow, likaingia, likafanya chochote. Ni neno linaweza hata kutenganisha nafsi na mwili. Neno. Kwa hiyo muda unasikiliza neno, uwe upo tayari kupokea chochote, chochote. Unaweza ukapokea jibu la swali lako lolote. Sasa mpaka hivi ninavyozungumza, kuna mfumo wa dini ambao sio wa Mungu umezuia maelfu kwa mamilioni ya watu wasiponywe na Mungu, wasibarikiwe. Sizungumzi baraka zile za namna ya kiroho tulizozipokea, tumebarikiwa kwa kumwamini Yesu Kristo, hata ahadi zote za Mungu kwa kupitia Ibrahim zote tumezipata. Kuna baraka, kuna mibaraka tu ya sasa hivi nyingine nyingine. Mithali 22:10 Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha. Kumbe kunaweza kuwa umebarikiwa ili upate utajiri. Kwa hiyo nazungumzia mambo ya namna kama hiyo. Kuna mahali watu wamekaa hawajaponywa, kuna namna watu wamezuiliwa wasibarikiwe, wasimuone Mungu kwa viwango vya live, kwa namna isiyo ya kawaida, hawashuhudii chochote, ili kuwaonesha kwamba yule Mungu tunayemzungumza yuko hai maishani mwetu. Ule mfumo wa dini unawataka tu watu waendelee kuushika. Ziko taratibu za kijamii ambazo haziendani na taratibu za imani katika Mungu, na hivyo Mungu aonekane akitenda kwa wazi maishani mwa wengi. Gideon alielekezwa kwamba baada ya kubomoa madhabahu za Baali, kumbuka walimuita kwa nickname, walimuita Yerubaali kwa sababu walizibomoa madhabahu za yule mungu Baali. Alafu baada ya kuzibomoa, ukishapewa kazi ya kubomoa lazima kuwe na kazi ya kujenga tu. Yeremia anaambiwa kwenye Yeremia 1:10, yani akishafanya kazi ile yote ameweka juu ya mataifa apate kubomoa na kuangamiza, lakini kuna kazi ya kujenga na kupanda. Sasa amebomoa madhabahu za Mungu Baali, lakini kulikuwa na kazi tena ya kujenga madhabahu za Mungu kwenye ile ngome, lakini hizo madhabahu za Mungu ni kwa taratibu zake. Kwenye hiyo Waamuzi 6:26, pigia mstari kwenye Biblia yako, kwa taratibu zake. Kwa taratibu zake. Manake ni kwamba kama Gideon atajenga madhabahu ila haipo kwenye taratibu za Mungu, manake hatashuka. Nenda kaangalie Alichokitambulisha mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli alipokuja akuwa taifa la Israeli kwa asili, na amri ya Mungu iliwataka wasi-intermarry, wasije wakaoana na watu ambao hawako kwenye genealogy ya Kiyahudi. Lakini Ahabu ameoa zake huko mwanamke. Alipokuja huyu mwanamke